Mtazamaji wangu wa Sibuka TV na msikilizaji wa Lindi FM, leo tena Bwana ametupa asubuhi njema kabisa ambapo tunakuletea kipindi cha neno la siku. Naitwa Mchungaji PRAYGOD Zawadi Mgonja wa kanisa la EAGT Jesus Village ambalo liko nyuma tu kidogo ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mungu ametupa neema katika mwaka huu mpya kuendelea kuishi, lakini kwa kweli kuendelea kutumika kwake kwa watu wa faida wa ufalme. Ndio ilivyoandikwa katika maandiko, inasema kuishi kwetu ni Kristo. Kwa hiyo tumepewa nafasi ya kuishi kwa ajili ya kutumika kwa Kristo. Kwa hiyo nikukaribishe katika kipindi hiki ambacho tunakianza, na kabla sijagusa somo basi ngoja nipate kumshukuru Mungu. Tuanze. Baba Mungu, asante kunipa ndugu zangu hawa tena ambao unawakusanya mbele zako kusema nao maneno haya ambayo umeweka ndani ya moyo wangu, maneno ya ajabu sana, maneno ya upendo wako Mungu. Hata kweli ile neno nasema, kwa maana jinsi hii Mungu uliupenda ulimwengu. Ni jinsi Mungu unapojishughulisha na maisha yetu hata leo, jinsi unapowaza juu ya maisha yetu hata leo. Kwa hiyo niko mbele zako kwa kuwa watu hawa walio mbele yako pia unawapenda kama ambavyo kwangu umeshaonyesha upendo huu. Tupe kusikia neno lako hili, neno la siku lipate kutembea na sisi katika siku nzima. Tunapoendelea kuwa ndani ya sherehe za mwaka mpya huu, maana hii si wiki tu, siku 10 tu, bado tunaona kwamba ni kama mapema, ni mapema, ni asubuhi ya mwaka mpya bado. Mwaka ni mrefu, lakini Mungu tusaidie maneno haya yatuandae kuishi na wewe, kwa jina la Yesu Mwokozi, amina. Somo ambalo naleta kwako leo nimelipa kichwa hivi: kila mtu ajue kuuweza mwili wake katika utakatifu na heshima. Kila mtu, ni ajabu. Ili andiko unaliona linaanza kiajabu sana. Kila mtu ajue kuuweza mwili wake katika utakatifu na heshima. Kila mtu maana yake amevuka, wala sio kila mwamini. Kila mtu ajue mwili wake unaweza ukatumika kiutakatifu na kiheshima. Sasa auweze na kuuelekeza mwili wake afikie utakatifu au atumikie utakatifu na kutunza heshima yake na heshima ya Mungu ya kumuumba vizuri na kumpa uhai wa kuendelea kuishi katika dunia hii. Neno mtakatifu limeonekana kama ni neno gumu. Hata mtu mmoja alisalimu wenzake, aliambia watakatifu wa Mungu, Bwana asifiwe sana. Yaani wale watu waliokaa mbele yake, hata wale waliookoka nao kuitika, wanaona eti jambo, eti unajikweza. Na mshirika wangu nilikuwa namuita Mtakatifu Yusufu, Mtakatifu Josefu. Ninaye mshirika namuita Mtakatifu Yusufu. Ndivyo alivyoishi na mimi. Hataki kusumbuana na watu. Wengine nasema Jose anajitenga na hapendi kujikusanya na wenzake. Wakati mwingine aligundua siri ya kukaa kwenye magenge, mazungumzo mabaya uharibu utu wema wa mtu. Nikampa jina Mtakatifu Yusufu. Mpaka anaitika sema ndio mchungaji, Bwana asifiwe, shikamoo. Mwanzo alikuwa anataka kusema kwani mimi ni mtakatifu hivyo mchungaji? Lakini baadaye amenielewa kwamba watakatifu walioko duniani ndio Mungu apendezwao nao. Na hili nalijenga katika nafsi ya mtu ambaye hasa ameokoka.
Kwamba Mungu anatengeneza kizazi cha watakatifu duniani kipo. Sio kwamba watu wote wamekuwa wahuni, watu wote wamekuwa walevi, watu wote wamekuwa waongo, watu wote wamekuwa watukanaji. Hapana. Usidhani ulivyo ndivyo. Kuna mtu unaweza kumtukana akashangaa. Mimi niliona mtu mmoja alitukana mkewe, mkewe akapiga yowe. Hakumpiga. Yule mama hajawahi kutukana na mume wake tangu ameolewa. Alafu kumbe alijenga imani kwamba mume wangu ananipenda sana, na anaamini kwamba anavyopendwa na mume wake, anavyoamini hivyo, na lile tusi alilopewa aliona havina uhusiano. Aliona kama siku hizi labda nimekosa nini mpaka mume wangu akanitukana tusi hili kubwa hili. Alipiga yowe. Na kule kwetu ukipiga yowe watu wanajaa, na ukishindwa kujieleza vizuri unanyang'anywa ng'ombe anachinjwa. Ha! Akamwambia mume wangu, lakini sasa si ameshapiga yowe. Mume wangu unaweza ukanitukana hivyo, hilo tusi unitukane mimi? Mimi sio yule nilikuwa mpenzi wako. Tulikuwa tukiachana wiki mbili tukutana tunalia wewe. Mimi unanitukana hivi leo? Uwe. Na watu wanajaa pale, anasema umetokea, anasema amenitukana. Amekupiga? Anasema amenitukana. Kuna mambo ambayo mtu hata Mungu ategemee. Mambo mema Mungu ambaye ametutendea yanajenga hata kwake Mungu anaamini watakatifu wapo. Akikuta tumemhuzunisha mtu aliyenunuliwa kwa damu ya Yesu, akaamua akaishi maisha yakapoteza utakatifu, akaibisha mpaka ikaanza kuaminika kwamba hakuna mtakatifu duniani. Amefanya kosa kubwa. Yeye katika Petro wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 15, Mungu wetu alisema neno pale. Petro wa kwanza mlango wa kwanza mstari ule wa 15 anasema hivi: bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Hao ni wale ambao tumeitwa. Hata kama kuna mtu ataitwa katika mwaka huu mpya, ataitwa kujiunga na jeshi la watakatifu walioko duniani. Na Mungu anataka kila mmoja ambaye ameshaitika wito huu na kuhesabiwa haki ya uwana na kuitwa mtakatifu aheshimu sana hiyo nafasi. Ni ya heshima ya Mungu. Kitabu cha Kutoka mlango ule wa 25, Mungu alinena maneno hayo hayo kwa wana wa Israeli katika kitabu kile cha Kutoka. Alinena katika 25 mstari wa 8, Mungu alinena neno hilo, alilihimiza bado. Alimwambia Musa maneno hayo. 25 mstari wa 8 alisema hivi: nao na wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao. Wanifanyie patokee bidii ya kuishi, wapafanye mahali pao pa ibada, mahali pao pa kuishi, mahali pao pa sifa zao. Ni mahali panapo ni watu watakatifu wa Mungu. Watu wanakuja wanaongea mautumbo tumbo yao, mautani utani yao, wakikutana na huyu ndugu au wakaribia hii nyumba, waanze kunyamaza.
Mimi naye mshirika ambaye aliokoka akaniambia habari ya kanisa moja lilikuwa huko Mbeya. Akaniambia habari za hiyo kanisa ambalo lilikuwa huko Mbeya. Anasema shule yao waliokuwa nasoma, unapitia hapo nje kanisani kwenda shule iko kwa juu hivi. Alafu kutoka shuleni unapita unashuka unapita hapo kanisani. Kanisa la walokole. Ananiambia tulikuwa shule ya msingi. Sasa hivi ni mtu mzima ameolewa. Anasema wakati huo sisi tunasoma shule ya msingi, kijiji chote kinaamini kwamba hilo kanisa huwezi kupita hapo nje hivi. Kama una dhambi usipite pale. Wanasema kwa nini? Anasema utaanguka. Utaanguka. Hey. Anasema tukitoka shule tulikuwa tunavamia mashamba ya watu kula machungwa na kula ndizi zilizoiva kwenye mgomba. Anasema lakini ile kanisa lilikuwa na machungwa yaliyoiva, miti imening'inia machungwa. Watoto wa shule na ukorofi wetu wote tulionywa na wazazi, wewe. Wale walikuwa na chuma walokole wenyewe wanakula, sisi wajanja wiziwizi hatugusi. Kanisa lina utukufu wa kushangaza. Watu wanapita barabarani, ukitembea na mtu mbele yako unashangaa kumbe ana mashetani bwana. Mkipita uwanja wa kanisa unashangaa mwenzako chini. Ananiambia lakini sasa, ananiambia juzi juzi. Anasema kanisa lile lile liko pale, siku hizi hamna. Siku hizi watu wanapita pale pale nje na machungwa yameliwa yote. Nguvu ya Mungu imekimbia. Si walimwambia Samson, hebu tuambie siri ya nguvu zako. Wanataka anaishiwa nguvu saa ngapi? Kumbe kuna saa ukicheza nguvu huna. Nguvu ya mtu ni utakaso wake, ni uchamungu wake. Lakini Bwana anasema nifanyieni patakatifu. Kila mmoja aseme mimi ni mtakatifu, moyo wangu ni takatifu, nyumba yangu ni takatifu. Kabisa. Kutamani vitu vya kiroho ndio hivyo. Mpaka tufikie viwango fulani vya utakatifu. Kila mtu ajue. Hatuwezi kuwa watakatifu kama hatujui kuuweza mwili. Mwili ndio unatusumbua sumbua. Mwili una usumbufu wake. Hapo akasema wale wanaofuata mwili wanataka kufa kabisa. Mwili una usumbufu. Alafu anasema utakatifu na heshima. Uwe mtakatifu alafu uwe na heshima. Yote haya ni mambo yamewekwa pamoja. Hebu tusome tena watu pamoja Galatia 5 mstari wa 24. Wagalatia 5:24. Kuna mstari pale ambao unaweza kutuongoza kuumba kitu hiki. Na hao walio wa Kristo, sikilizeni ndugu zangu, wale ambao mtakuwa mna Biblia zenu, ile wa Kristo haikuunganishwa wa Kristo. Na hao walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Maana mwili unasema unausulubisha. Yaani hata wenyewe kama ungekuwa unaruhusiwa kujitetea ungesema unanisulubisha mno, unanitesa mno. Mwili wenyewe unatamani kinyume na roho, mwili una tamaa mbaya. Kwa hiyo lazima mtu akitaka kuwa mtakatifu na apate heshima katika ufalme wa Mungu, ni mtu awezaye kuusulubisha mwili. Maana yake kuunyima raha yake. Unatamani kinyume na roho. Kwa hiyo kwa sababu unatamani kinyume na roho, wenyewe unatamani hata mke wa mtu. Unatamani mwili, unatamani hata aimbe, alewe mpaka aimbe. Kuna watu wanakunywa wenyewe, na hata wakati anakunywa anajua kwamba mimi nikinywa nikifika kiwango fulani nasikia kuimba. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja Tukiwa huko Mtwara wakati tunasoma high school, ni watoto wa shule. Mwili huu ndugu zangu, wazazi wangu wanajua mimi nasoma high school, nasoma form 5 na 6 Mtwara, Ndanda High School. Ndivyo wanavyojua. Lakini mimi marafiki zangu niliowakuta kule wananifundisha kidogo kidogo kunywa pombe. Kwa hiyo tukawa tunakwenda kijiji kimoja kinaitwa Mwena, wanapeleka wale wenzangu wale. Tukifika kule Mwena tunakuta pombe moja, kuna pombe ya kienyeji inaitwa vigongo, sio gongo, vigongo. Tunanunua ndoo. Ndoo nzima. Hivi kweli jamani, kama mtu hajaokoka mhurumieni sana. Kweli watu hawa tuwaambieni waokoke. Yaani ndoo tumekaa na vikombe tunachota ndoo tunakunywa. Hapo rafiki yangu alipokunywa na kulewa akaniambia, "Say, mimi na rafiki yangu mmoja alikufa zamani." Ananiambia, nilikuwa na rafiki yangu ase, nilikuwa nampenda huyo, lakini akafa bwana. Mimi nikishapata raha namna hii namkumbuka sana. Hapo kila nikimkumbuka nasikia kulia bwana. Namwambia unalia. Yaani mtu alikufa miaka 15 iliyopita. Anasema nikimkumbuka mimi nasikia kulia. Naambia siulie. Tumesha kunywa. Naambia siulie. Yaani mlevi ni kama alichura, namwambia tu mwenzake oh, oh, oh. Na mimi naambia siulie. Wewe unasema unampenda gani? Siulie. Jamaa anaanza nakumbuka rafiki yangu. Yaani huu mwili kama hautamjua Yesu ni kulizwa tu. Utapakwa, mwili unapakwa mpaka mauchafu. Mwili unatamani mpaka saa nyingine unasema mimi nataka kupendeza. Nataka kupendeza kama nani? Nasema kama mzungu. Mwili huu usipouzuia unaweza ukawa mzungu hapa tu, kuanzia hapa kwenye nywele hizi, hapa unateremka kwenye sikio, kwenye shingo. Yaani alafu ukienda kwenye kioo ukitazama hivi unaona uso mzungu, shingo Tanzania. Mwili hutamani kinyume na Mungu. Lakini mtu ambaye anamcha Mungu ahakikishe kwamba mwili wake anaudhibiti, usichanganywe na mwili ukiwa mtu wa Mungu. Uweze mwili. Cheza ngoma za kienyeji, unapenda disco. Yaani hata kanisani msipozuia sasa, kusipokuwa na mchungaji kuangalia vizuri, mwili unataka, ukiweka nyimbo za Yesu wenyewe hautaki kucheza kama nyimbo za Mungu. Wenyewe unaanza kucheza kiduku. Siku moja niliitwa mimi na jirani, nimeacha vijana hapo wanaendeleza ibada. Nilidhani nimefundisha hekima ya Mungu, kutafuta amani na watu wote, kutafuta amani na majirani. Sasa wakaja wenzao wanafanyia mkesha hapo wa jimbo hapo kwangu. Nikasema sasa nishafungua, mi baba mtu mzima nikapumzike. Saa 9 nimejiwa mimi na jirani mmoja. Anaambia mchungaji, samahani nikuamshe usiku. Samahani mchungaji, samahani sana kukuamsha. Nikaamka akamwambia ndio. Akasema mchungaji, nataka kuzungumza na wewe lakini naomba twende kule kanisani. Alafu tukifika kule kanisani ndio nizungumze. Saa 9 nikatoka, tunateremka naye na barabara naelekea kanisani. Sikai mbali sana. Kufika hapa kanisani nikakutana hapo kwa nje tu midundo aina ya mlio wa masolo gitaa haya, magita haya, mtindo unaopigwa utadhani kwamba wameenda Zaire wakamchukua Pepe Kalle. Wanapiga mtindo mmoja mimi sijawahi kusikia kanisani kwangu. Nikaja akaniuliza pale, tunakaa upande wa gizani tunaangalia kule ndani kwenye taa. Akaniuliza, hao watu wako wanasali au wanacheza disco? Nakuuliza wewe mwenyewe.
Anaambia, nakuuliza wewe mwenyewe mchungaji, mimi sitaki kuonekana mimi nachukia dini ya walokole. Nakuuliza, ile pale ni disco ama ni ibada? We mwenzangu. Nikasema we, siwezi kusema watu wa Mungu wanacheza disco. Labda nitamkosea Mungu. Labda wamenogewa na utukufu wa Mungu. Nikamwambia, nimewaona, we niachie tu, we kalale. Nilipoingia ndani hapo, kwani wananiona? Hiyo kitu inaitwa kiduku hiyo. Sasa hivi imeisha, nadhani saa hizi imeisha. Naona washirika wote wamejipinda vishingo tu namna hii kila moja. Alafu yule jamaa anapiga gita, anauma mengine mawaya kwa meno. Nikaza, Mungu wangu. Hii nyumba ya Mungu hivi viungo vya mwili hivi, kama huwezi kuuwezesha mwili, kuutiisha mwili wako, unaweza hata sasa hivi ukacheza mziki wa Pepe Kalle hata ukiwa mlokole. Yaani kila mmoja ajue kuweza. Yaani mwili unataka kukuponyoka, inabidi ufanye kazi. Saa ya maombi, hata kama mko mkesha, unaweza ukaja mkesha. Mwili usipouweza, badala ya kuomba Mungu uko mbele za Mungu, unalala mpaka mdomo unakuwa wazi namna hii. Yesu alikuwa na wanafunzi wake walilala, akiwepo Yesu mwenyewe. Yaani Yesu yuko pale amesimama mbele yake, watu wamelala. Hata waogopi Yesu atatushangaa. Yesu akaenda nye nye. Jamani, hamkuweza hata wanaamka pale wanaanza, wewe ni Mungu, hakuna Mungu kama wewe. Yesu anasema ngoja nikaombe pale. Anasikia huko nyuma kumenyamaza kimya. Anafika tena wamepanua midomo tena wamelala. Mtu ajitahidi kuweza mwili. Unaweza kabisa. Petro wa kwanza mlango wa pili. Twende tena pale. Petro wa kwanza mlango wa pili. Mstari wa 11 anasema, wapenzi na wasihi kama wapitaji na wasafiri, ziepukeni tamaa za mwili zipinganazo na roho. Muwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa, ili wapo huwasingizia kuwa watenda mabaya, wayatazamapo matendo yenu mazuri, wamtukuze Mungu siku za kujiliwa kwa. Sasa sisi mataifa amekuja ametukuta sisi tunafanya vituko kanisani. Ananiambia mimi mchungaji wao niamue. Sasa tutawahubirije watu hawa? Tutawahubirije? Wa mataifa wanasema mbona wanafanya hivi? Kumbe jamani, kuamua kuokoka tumeokoka, na kweli tumeokoka. Ila kuna tatizo limetokea, kushindwa kuudhibiti mwili. Agizo la kimungu ni kila mmoja aweze kuudhibiti mwili, kuuweza katika utakatifu, ili na heshima ya Mungu ipatikane, hata heshima yako mwenyewe. Mimi siku ile niliona mpaka wadada, unajua kuna wadada unaheshimu na waheshimu, sikujua kiduku wanajua. Unajua watoto wetu wa kanisani, unaweza ukajenga imani kwamba watoto wangu wa kanisani wako salama, wako salama. Unajua haya mambo ya imani haya ni kujenga imani, watoto wangu wao hawana neno, hawana neno. Kumbe hawawezi kuuweza mwili, wamekata shauri vizuri, lakini kuweza mwili hawawezi. Lakini agizo kila mmoja ajue kuuweza mwili wake. Tunaendelea mwaka mpya, auweze kwenye nini? Katika utakatifu na heshima ya kimungu. Uhakikishe kwamba una kiasi, Roho Mtakatifu anakupa kiasi. Tunacheza katika Bwana bila kupitiliza. Tunacheka bila kupitiliza. Sisi sio walevi. Warumi 12 mstari wa pili. Warumi 12 mstari wa pili. Anasema hivi, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema Na kumpendeza na ukamilifu. Mugeuzwe kwa kuuweza mwili, mugeuzwe mpaka muonekane sura ya mtakatifu. Sasa mmoja akaniambia, kwani sasa mchungaji, mtu akitaka kucheza kama mtakatifu anachezaje? Hapo mtu anasema mtu akitaka kuvaa kama mtakatifu anavaaje? Akasema sijui naongea na mtu wa upande gani, sijui ni mataifa huyu ananiuliza kama mwandishi ama ni mlokole. Sasa kama wewe ni Mkuria, ukiongea huwezi kujua hicho ni Kikuria na hiki ni sio Kikuria. Kama kweli wewe ni mtakatifu, huwezi kujua hiki ni kitakatifu na hiki sio kitakatifu. Unaniuliza mimi nikufundishe kitakatifu na nini? Kama wewe ni mtakatifu, umepokea, umemwamini Yesu, umetakaswa dhambi zako, umeacha dhambi, umeamua kumcha Mungu maisha yako yote, kuacha dhambi za kila, kuwa mcha Mungu, kuwa mnyenyekevu, kuwa nini, matunda ya Roho, kila kitu umefundishwa kwa neno la Mungu. Sasa unaniambia nichezeje kitakatifu? Cheza Roho tuliyepewa wa nini sasa? Sisi hatuna sheria ya kucheza wala hatuna sheria ya kushangilia kwamba tunashangiliaje kilokole. Hamna. Sisi Roho aliye ndani yetu atatuongoza. Wale walio na Roho wataongozwa na Roho Mtakatifu. Na Kristo aliye ndani yetu ni mshauri wa ajabu. Atakwambia hiyo imevuka mipaka, punguza. Sasa ona watu wamekudharau sasa. Ona sasa mimi mchungaji wako nimeitwa usiku sasa. Ona tumedharauliwa, heshima iko wapi sasa ya Kristo? Jambo ya ajabu sana hii. Eti kucheza kilokole nikufanyaje? Jamani, mbona tunaoneana wachungaji, mnatuonea? Tumwambie hapo hapo hivyo hivyo bas bas. Huo ndio utakatifu wetu mnataka tufanye huo. Twende Wagalatia 5:17 anasemaje? Anasema kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho, na roho hushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana. Kwa hiyo mwe namna mjijue namna ya kufanya. Lakini nisome andiko la mwisho la Wakolosai 3:8. Wakolosai 3:8 ambalo linasema hivi: lakini sasa yawekeni mbali nanyi haya yote, yawekeni mbali hasira na ghadhabu na uovu na matukano na matusi vinywani mwenu. Mstari wa 9, msiambiane uongo, kwa kuwa mmeuvua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake, mkivaa utu upya unaofanywa upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyewaumba. Muumbike mpaka sura ya utakatifu iwe sura ya Mungu aliyo nayo, nayo tumekuwa nayo. Katika mwaka huu mpya, ndugu yangu ambaye tumekuwa pamoja kwa somo hili, mwili uweze, utiishe mwili wako kwa Roho. Matunda ya Roho yakiwepo, hakuna sheria. Huyu anayetaka sheria anataka turudi kwenye sheria, na sheria imetufanya tukaonekana tumeshindwa. Lakini sasa haki ya Mungu inapatikana pasipo hiyo sheria. Ni kwa njia ya kuamini, ni kwa njia ya kusikia neno la Mungu na kuongozwa na Roho Mtakatifu. Nawatakia heri ya mwaka mpya. Kila mmoja na aweze kuuweza mwili wake. Tusiaibishe utakatifu wetu. Wewe mtu ambaye ni hujaamini bado, wewe ni mataifa hujaokoka. Kilichokushinda hapo ni mwili wako tu, lakini hutaweza peke yako. Maandiko yanasema ninyi pasipo mimi hamwezi. Kubali kumpa Yesu maisha yako, utatengenezwa, utarekebishwa na Kristo mwenyewe kwa Roho Mtakatifu. Utakuwa mkamilifu katika utakatifu na heshima. Na Mungu na kubariki. Baba Mungu, asante kwa maneno haya. Aliye wako anayejua sauti yako. Wale walio wako sauti hii ni yao, wanaielewa unasemaje. Ukisema weza mwili wako, tisha mwili wako katika utakatifu na heshima, wanajua.
Yule roho aliye ndani yetu ndiye roho wa aliye nafsi yako. Kwa hiyo analeta yale makusudi yako ndani yetu, anatufundisha. Kila mmoja mjalie, aliye na roho njema mjalie, anayetaka mema yako, ili wapate heshima. Mbona wengine hata wamedharauliwa kwa sababu ya kushindwa kutawala miili yao? Bwana tusaidie na kushukuru kupitia jina la Yesu Mwokozi. Amina.